Radhi, itakuwa tunachukua taarifa tofauti. Ni kuwa wasiwasi na mkanganyiko umegubika idadi kubwa ya wazazi na wanafunzi na haswa wanaopaswa kujiunga na darasa la 4 mwaka ujao. Japokuwa waziri wa elimu Amina Mohamed siku chache zilizopita alidokeza kwamba mtaala mpya wa 2663 utaendelea mwaka ujao, maduka ya kuuza vitabu yangali hayana vitabu vya darasa la 4. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alizuru baadhi ya maduka hayo na anatupa hali halisi siku chache kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza.
Takriban siku 4 kabla ya shule kufunguliwa rasmi kwa muhula wa kwanza, maduka ya kuuza vitabu yameanza kupokea wazazi na wanafunzi wanaojitayarisha kurudi shuleni. Hata hivyo, idadi kubwa ya wazazi tuliozungumza nao wanasema kwamba mchakato mzima wa kununua vitabu hivyo ni kama bahati nasibu. Hawana uhakika kuhusiana na msimamo halisi wa Wizara ya Elimu. Juma lililopita, Waziri wa Elimu Amina Mohamed alitangaza kwamba mtaala mpya wa 2663 utang'oa nanga rasmi kuanzia Januari mwaka ujao. Kauli iliyokinzana na ile yake ya awali kwamba mtaala huo ungeahirishwa hadi mwaka 2020.
Nimeamua kununua lakini bado nimechanganyikiwa kiasi, lakini itabidi ninunue sababu pia mi nafuata uamuzi wa shule pia.
Okay, for the start anaenda class 4, ametoka class 3. So tumekuja kununua excess books. For the textbooks bado hatujapewa the list. So tunangojea the list, once it's ready ndio tutakuja kununua. Yeah. Hatuwezi nunua ile kitu hatujaonyeshwa.
Japokuwa kunavyo vitabu vya masomo ya chekechea hadi awamu ya tatu, wazazi wa watoto wanaopaswa kujiunga na darasa la 4 hawajui iwapo watoto wao watarejea kwenye mtaala wa 844 au wataendelea na mtaala mpya. Hata hivyo, vitabu vya darasa la 4 ni vile vya mtaala wa 844. Wengine wameamua kununua vitabu vya jumla kama vile kamusi na vifaa vya kuandikia. Mwanaye Jacqueline Nabosu atakuwa anajiunga na darasa la 4. Amenunua vitabu vya takriban shilingi 10,000.
Huenda nitazitumia. Afadhali nizinunue in case of anything, bado tutarudi bookshop.
My customer are still buying for standard 4 because they know the 844 grade 4 is not going to be available, so they're still buying for class 4.
Ni jana tu ambapo Wizara ya Elimu iliwasilisha kwenye Bunge la Kitaifa sera zinazopaswa kufuatwa kwenye mchakato mzima wa kugura mtaala wa 844 hadi ule wa 2663. Hata hivyo, wabunge watarejelea vikao vyao mwezi Februari mwaka ujao. Tayari Wizara ya Elimu imekiri ukosefu wa mikakati kabambe katika kufanikisha mtaala huo mpya. Kwa sasa wazazi, walimu na wanafunzi wametega sikio kupata msimamo thabiti kuhusiana na mwelekeo watakaochukua shule zitakapofunguliwa juma lijalo. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.